My people, welcome back to my YouTube channel, guys. I love you so much, guys. Nawapenda sana for those who subscribing my channel. Wow, today unajua ni nini? Boni and Ayubu and Rutu and Purity. Mwenye maringo hapo ni nani? Ni Boni. Boni anadharau kila mtu, yaani anajiona kwa dunia mzima yeye ndiye ako na pesa, yaani pesa zake ziko na kila kitu. Yaani kwanza anadharau Ayubu, anamtusi. Kwanza akiona Ayubu vile amekonda, anamwambia hana pesa, hana chakula. Yaani akimwangalia viatu anasema anarudia viatu, hana chochote, masikini tupu. Nakwambia hivi. Nakwambia hivi. Ayubu naye ni nani? Ayubu alikuwa ananyamaza. Alikuwa ananyamaza tu hivi. Alikuwa anajua tu chenye kitaape ni mwishowe ni nini. So Ayubu alinyamaza tu, matusi yote alikuwa anafanyiwa nini nini. So Boni anasema watoto ni wake. Yeye ako na mbegu ya kuzaa matwins. Yes, of course. Watoto wataweza kuwa wake after DNA ikisafanywa. Hapo ndio uamuzi itaamua kama ni watoto ni wa Boni ama ni wa Ayubu. Saa hii hakuna mtu mwenye ataweza sema ukweli. Juu Rutu ataweza sema watoto ni wa Boni, juu Boni, yani juu Rutu anajua Boni anampenda sana, ataweza sema watoto ni wake, afurahishe Boni. Na Ayubu yeye hawezi jua kama watoto ni wake ama ni wa Boni. So hapo kitu yenye kitaamua ni DNA. DNA ikifanywa ndio watoto watajulikana ni wa nani. Sasa kiherehere chenye kitu yenye kiliniudhi sana ni vile alichukua watoto wa Purity, yaani achukue watoto wa Purity apatie Ruth alee hao watoto. Na hao watoto ukiangalia mama yao hako. Sasa Ayubu alisaidia Purity kupata watoto wake. Purity sahii ako comfortable na watoto wake. But madharau yenye Boni ako nayo, anatusi Ayubu sana. Anasema hakuna kitu chenye ataweza fanyiwa. Yeye ni ex military. Yeye ni ex military. Yeye yani anadharau watu, yani anaona yeye pesa, yani kwa dunia yeye ndio pesa. Anajiona yeye ndio pesa. Kitambi kina nini? Kinamdanganya. Kitambi kinadanganya Boni. So Boni leo umefika ya kwamba alitiwa askari. Askari wakakuja kwa ofisi ya Director J. Askari mmoja. Vile alifika sasa, Boni akaanza kudharau huyu askari, akamwambia huyu sasa ndio mnaniletea, angalia viatu zenye nafasi, kuna matope, kwani ulikuwa wapi? Kwani hey, alidharau huyu askari na kuambia. Lakini wakati aliwekwa pingu wewe, wakati alifungwa, na kuambia alipiga nduru, "Ui, ui, nisaidie, ui, ui, nisaidie." Yaani alipiga nduru kama mwanamke. Sikuwa najua kama Boni ataweza piga nduru vile alipiga. Alipiga nduru na kuambia, "Ui, nataka kunishika, nisaidie, nisaidie, nisaidie." Ui, yaani alipiga nduru na kuambia mpaka nikashangaa, kwani sitatoka, sitaenda, hakuna mahali nitaenda. Yaani alipiga nduru na kuambia, nduru ya Bonface hata imekuwa kama ya bibi. Kai, imekuwa kama ya mwanamke, si bibi, imekuwa kama ya mwanamke.